Ndugu zangu wapendwa, binadamu anapofariki hatujui roho yake inakwenda wapi, kwa sababu sisi binadamu ni viumbe ambao tuna ufahamu ambao una mipaka, na hivyo basi, kwa sababu hatuna uhakika ya ilikoenda roho ya mtu, ndio maana tunakusanyika kuwaombea wale ambao wametutangulia, na tunawaombea ili kusudi Mwenyezi Mungu apate kuwarehemu, apate kuwasamehe makosa yao na wakaribishe katika ufalme wake wa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, kwa wale ambao wanaoamini katika Kristo, wanaoamini katika ufufuo wa wafu, kifo hakitishi. Kifo ni mwanzo wa maisha mengine. Lakini kwa wale ambao hawaamini katika ufufuo wa wafu, basi kifo kinatisha. Na tena wale ambao wanaofariki wanaonekana wameenda kwenye maangamizi. Na kama tulivyosikia katika somo la kwanza kwamba roho za wenye haki zimo mikononi mwa Mungu na hawapati maumivu. Na tena somo likaendelea kusema kwamba japo kuna kuadhibiwa kidogo, lakini kuna mema ambayo baadaye wanapata. Sisi tunaamini kabisa kwamba mtu akifa katika mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, katika mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, katika neema ya utakaso, na bado kuna kidogo kadosari ambako kamebakia, amekufa katika mahusiano mazuri na Mungu, lakini bado kuna dosari kidogo, yaani dhambi zake ni kweli zimeshaondolewa, lakini malipizi ya zile dhambi ambazo alikuwa ametenda pengine hakuyakamilisha hapa. Sasa roho ya mtu wa namna hiyo inakuwa toharani. Sasa na ambao wapo toharani, wamekufa katika mahusiano mazuri na Mungu, lakini kuna upungufu kidogo. Sasa hao tunawaombea kwa sababu wenyewe hawawezi kujiombea, wanahitaji sisi tuwaombee, sisi ambao bado tuko hapa duniani tuwaombee, watokane na ile hali ambayo bado wanatamani kuona utukufu wa Mungu. Sasa watoke katika hali hiyo, waingie katika hali ile ambayo sasa watafurahia utukufu wa Mungu milele yote. Na Kristo ametuambia kwamba wote anipayo Baba, wote wajao kwangu sitawatupa, sitawatupa. Ambao wamebatizwa katika jina la Kristo, ambao wameishi maisha kuendana na mafundisho ya Kristo, wakaondoka hapa duniani, Kristo hatawatupa. Na anasema kwamba amekuja kutekeleza mapenzi ya Baba, mapenzi ya Baba yake. Na mapenzi ya Baba yake ni kwamba asimwache hata mmoja. Wote wanaomwamini asimwache hata mmoja, bali apate uzima wa milele. Kwa ndugu zangu, kwa wanaofuata mafundisho ya Kristo, wanaishi kuendana na mafundisho yake, basi watakapokufa Kristo hata watupa. Anatuambia hivyo, hata watupa, atawafufua siku ya mwisho, waingie katika uzima wa milele. Na Kristo pia alishatuambia kwamba tumwamini Baba yake na tumwamini yeye, na akasema kwamba nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, vinginevyo ningewaambia. Ninakwenda kuwatayarishia makao, alafu nitakuja niwachukue, kusudi pale ambapo mimi nipo na ninyi mpate kuwepo. Sasa ndugu zangu, hatuwezi kwenda mahali hapo ambapo Kristo amesema kwamba anatuandalia makao. Hatuwezi kwenda na hii miili jinsi ilivyo. Lazima hii miili tuiache hapa ili kusudi baadaye tuweze kuwa pale ambapo yeye yupo. Kumbe kifo kinahitimisha maisha ya hapa duniani, kinahitimisha maisha hapa duniani na kinaanzisha maisha mengine, maisha ya umilele. Kwa hiyo tunapoona wenzetu ambao wametutangulia, ambao waliishi kuendana na kile ambacho Kristo alitutaka, hatuwakatii tamaa. Hawa hatuwakatii tamaa kabisa, kwa sababu tunaamini kwamba Kristo hatawatupa nje, na tunaamini kwamba kwa sala zetu, kwa maombezi yetu, kwa sadaka zetu mbalimbali zitawafaa hao, ili kusudi waende pale ambapo ni kufurahia utukufu wa Mungu milele yote. Na ndugu zangu, kifo huwa hakipigi hodi kom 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 kwamba ndio nakuja na nini. Hapana. Muda wote kifo kinakuja. Na hivyo basi tulishaambiwa kwamba tukeshe muda wote, wandugu wapendwa, tukeshe muda wote, maana hatujui siku wala saa. Mwenzetu Abeli ametutangulia, na kama mnavyojua ni swala la ghafla. Ni swala la ghafla. Na katika hali ya swala la ghafla pia ni ukumbusho kwetu, tunakumbushiwa kwamba kwa kweli muda wowote ule twaweza kuitwa mbele ya haki, na hivyo kujitahidi basi kila wakati kukesha, hivyo kwamba atakapokuja tusiwe na wasiwasi. Kama watu ambao wanafariki kama mwenzetu, ambapo ni kifo cha ghafla, watu hawa wa namna hii wanahitaji sana maombezi yetu. Kuna watu ambao pengine anaugua na katika ugonjwa wake afya inazidi kuporomoka kuporomoka kuporomoka, na mwishoni tunaona kwamba huyu mwisho wake unafika. Hata ye mwenyewe anaona kwamba mwisho wake unafika, anaweka mambo sawa mbele ya Mungu, anaweka mambo sawa, ataita sijui padri aje ampake mafuta sijui na nini na kadhalika, maana ameona kwamba sasa ndio mwisho. Kwa hiyo kuna namna hiyo, au kuna ghafla kama ilivyotokea kwa mpendwa wetu. Na ndio maana nikasema kwamba wale ambao wanakutwa na kifo cha ghafla tunahitaji sana kuwaombea, wanahitaji sana sala zetu, kwa sababu kifo kimewakuta ghafla. Ni wazi tunaambiwa kwamba tujiandae kila wakati, lakini kwa kweli hasa hao ambao mauti yanapata ghafla, sala zetu ni muhimu sana. Na hivyo sio leo tu tumwombee huyu mpendwa wetu Abeli, hapana, muda wote tuendelee kumwombea, tuendelee kumwombea katika maisha yetu. Na bila kuchoka, bila kuchoka, mwaka, miaka, na kadiri tunamwombea na Mwenyezi Mungu akimkaribisha katika ufalme wake, na sisi hatujui ni wakati gani, lakini pia sala zetu zinawafaidia wengine ambao wanazihitaji. Kwa hiyo leo sio mwanzo na mwisho, hapana. Tunaendelea kumwombea hata baada ya mazishi, tutaendelea kumwombea ili apumzike kwa amani. Na ndugu zangu wapendwa, tukio kama hili basi litufanye na sisi kumwomba Mungu tupate fursa kwa kweli ya kujiandaa. Ni kumwomba Mungu tupate fursa, maana mambo ya ghafla sio marahisi. Tukio kama hili linatuambia kwamba muda wote tutaitwa. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu neema zake, baraka zake, tuishi vizuri kadiri ya mafundisho yake, na ikitokea kwamba ni ghafla ama si ghafla, lakini walau tupo katika mahusiano mazuri na yeye, na hata kama tutapata brush kidogo, roho zetu tutapata brush kidogo kutakaswa na kuwa safi kabisa, sio mbaya, ili kusudi kuingia katika utukufu wa Mungu, kuingia katika ile raha ya milele. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu katika hilo, atusaidie tujiandae kila wakati. Ndugu wafiwa akina Ngapemba, poleni sana katika hili. Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika msiba ambao kwa kweli ni mzito. Muwe na imani kwa Mwenyezi kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye atakayejaza pengo ambalo huyu Abeli ameliacha. Msikate tamaa, muendelee kumtumainia Mungu na yeye Mwenyezi Mungu atawapatia faraja. Kristo alisema, njoni kwangu ninyi wenye kusumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kweli familia ya kina Ngapemba kwa wakati huu ni kipindi kigumu kabisa kwao, kipindi kigumu kabisa kabisa kuondokewa na mpendwa wao ambao bado alikuwa anamhitaji. Sasa faraja inatoka kwa nani? Kwa Kristo mwenyewe alisema, njoni kwangu ninyi wenye kusumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi mkimbilie Kristo awapatie faraja katika kipindi hiki kigumu, na sio kwa sasa hivi tu, na hata kwa huko baadaye, kwa sababu kwa kweli bado mlikuwa mna muhitaji. Basi ndugu zangu wapendwa, katika ibada ya misa tumuombe Mungu huruma yake amkaribishe mpendwa wetu katika uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.